Another Sfinity exclusive.
Uchambuzi wa masuala ibuka KNP Media.
Na bila shaka mpenzi msikilizaji, mtazamaji, ndo hali yao. Wanasema kuwa kilichofika ndicho kitatuwakilisha moja kwa moja. Niko na mwanadada hapa the KNP. Niliwaambia kuwa KNP imeweza kuimarisha usajili wa wanafunzi hapa shule, na leo hii nimebainika ama nimebahatika kupata mwanabanati mmoja ambaye tuko hapa tunazungumzia mambo mzima ambayo imeweza kutendeka pale awali. Moja kwa moja, labda tuanze na majina yake kamili kama ataweza kutueleza moja kwa moja. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Abigail Abuko.
Abigail?
Abuko.
Abigail Abuko, thank you for joining Kitale National Polytechnic. By the way, unatoka side gani ya hii Kenya?
Natoka Coast.
Hey, Coast, upande wa Mombasa huko.
Nakaa Mombasa. Yeah.
Niliwaambia kuwa watu wanatoka Mombasa wanajoin hapa KNP, alafu unapata ule mtu anatoka hapa flyover but kufika tu hapa anaona like is a big issue. Do you see that? Mtu ametoka Coast Mombasa, amejoin hapa KNP na wewe bado uko tu home. Unasema ati fare ni ngumu. Okay, wewe endelea kuleta uzembe one by one. Labda mwanadada umesema unaitwa? Oh,
Abigail Abuko.
labda Abigail utushow what made you to join Kitale National Polytechnic? Nini ilifanya tu ukaona ai it's better ni join Kitale National Polytechnic all the way from Mombasa?
Okay. Nikiwa high school, tulikuwa tunaenda out, tunakutana na wanafunzi from different parts.
Naam.
So kuna wale tulikuwa tunakutana nao from this part. We had walikuwa wanaongelea about their county, how it is. Na after nimefanya my KCSE exam, my grade hii kukuwa inaweza kuenda university. So I had that, nikasema kuna ile Polytechnic National inaitwa Kitale, na I had to venture nikuje niangalie nijue vile kunakaa. So I came nikavisit, nikaona ni kuzuri, nikarudi nika apply, nikakuja huku.
Unasema ulikutana na wanafunzi wengine wanatoka huku ama?
Yeah.
Oh, au ndio walifanya tu hadi ukaona mpaka ni join huko. Unajua, of course, juzi hata tumekuwa na wanafunzi wachache hapa shuleni. They are all the way from different places. Wamefika hapa KNP kukuja kuobserve kuwa the school is very high. Unaona?
Yeah.
Walikuwa wanafanya all the way. Imagine mtu anatoka all the way sijui huko Nyanza region anakuja huko trip. Unadhani mchezo? Is not a joke. By the way, nini imekuinterest tu hapa shuleni venye ulifika? What have just interested you? Nini imefanya tu ukawa interested na hii shule?
Okay. People are just friendly. Pia hata achana na those students, staff, workers, the environment is just good.
Staff uliona nani kwanza? Teacher mgani uliona tu wenyewe? Hey, staff hapo wameweza manze.
Those teachers wenye walikuwa wanatukaribisha as we came.
Wale walikuwa wanawaadmit.
Yeah.
Oh, the way walikuwa wana treat tu.
Na kuna pia wanafunzi kadhaa, student leaders pia walikuwa hapo.
Umejua wako mgani? Student leader
Nimejua kuna ule president.
au president?
Yeah.
Alikuambia jina?
Yeah.
Anaitwa?
Mark Bichuni.
Hey, Mark Buchunju, wherever you are, receive these blessings manze. Imagine mtu amejua like one week ago ashakujua kitambo. Kuna mwingine?
Kuna najua tu jina yake moja anaitwa Paul.
By the way, unafanya course gani? Ah, anaitwa Paul.
Na yeah.
Student leader.
Yeah.
Anaitwa Paul.
Hospitality and Management.
Oh, governor.
Yeah.
By the way. Paul, wherever you are, pia nao umetajwa. Ukisikia umetajwa wewe ni legend hii shule mazee. Kama mtu amekuja juzi na ashakujua, is not a joke by the way. Okay. Of course for now, there is those students wenye wamejoin na bado tuna expect more kujoin hii shule. If unaweza kuwa na any ushauri unaweza wapa. Unajua mimi ni mzee hii shule. Siwezi wapatia ushauri, labda ule mtu amejoin juzi anaweza wapa nyinyi ushauri, kwa sababu mimi nimekuwa mzee, mtasema nimekuja na propaganda. No. Let us just now hear from you said, unajua nasahau jina yako sana.
Abigail.
Abigail. Now let us just receive an accurate message from Abigail. Anataka kuwapa ile ushauri yake.
Okay, for those students wenye bado wako home, hawajakuja shule, join Kitale Poly. It's It's a good place. It's friendly. It's just good.
By the way, nikuulize swali ilikuwa karibu nisahau. Umetembea tembea kwa hii shule?
Yeah, nimetembea. Though kuna places sijafika huku chini.
Hizi ghorofa kubwa kubwa umeziona?
Eh, huko nishafika.
Umefika mpaka juu?
Sijaingia mpaka huko. But
Kuna ile ghorofa sasa inakuanga na forest. Ile wakati sasa ukihisi njaa kidogo, kuliko upande kwa mti unatumia ghorofa kupanda juu, unachuna maembe moja ama embe moja, unakula kidogo, unarudi darasa, unabalansia hapo diet. Do you see?
Yeah.
Alafu umeingia jikoni?
Jikoni nimefika.
Kuserve mambo inaendaje, mama?
Iko poa, bei iko poa.
Bei iko poa. Nilikuwa nasikia huko Mombasa tu ugali na nyama unafanyiwa kitu 500 huko.
Yeah.
Lakini hapo unaona ukiwa tu na ka 70 ama 90 tu, wewe unakula ugali na nyama. Now life looks like iko strange but very, very sure, si ndio?
Yeah.
At the same time, my name is Jamal Bajwa. Nimekuwa hapa na mwanadada tunasema fresher, amejoin juzi na pia naye ako na ushuhuda wa kusimulia akiwa hapa KNP. At the same time, mumeambiwa kuwa this is the safe place to be. Ukiona sisi tuko hapa tumeng'ara hivi, usidhani ati oh, ni shule inatulisha. Do you see? Yaani kukula tu ka ugali ka 90, wewe una feel uko okay tu kabisa. That's why unaona si watu tunanona. At the same time, my name is Jamal Bajwa, as I used to tell you, and from that point, just allow me to conclude there. Until next moment, and may God bless you right away. From KNP Media, mambo vipi watu wangu? Tumemaliza. Thank you for your time.